Kwa majina ni Silas Wanjiru Macharia. Jina la usanii ni Sailo Msanii. Kwa hii kazi ya mshongo nimefanya kwa muda wa miaka 4, ambapo niliweza kusafirisha kinyago cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa nne wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta mwaka 2019. Na sasa hivi nimepata tu maarufu kubwa kwa vile nimekuwa na mfuruto mkubwa na naibu wa rais William Samoei Arap Ruto, kwa vile amekuwa mtendakazi, mchangamfu, rais ambaye ni mpenda watu, ambaye tunatarajia atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Na sasa nimeona kwa kama msanii naweza mrudishia shukrani tu kutumia talanta yangu, niweze kumtunza na kinyago ambaye nimemshonga na kuibeba kwa wheelbarrow na nimejitolea kuisafirisha hadi Nairobi Karen kwa muda ambayo sijui itakuwa siku ngapi, lakini maombi yangu ni iweze kupokelewa na William Samoei Arap Ruto. Kwa kusafirisha kinyago ya Uhuru Kenyatta nilishukua siku 5. Lakini changamoto ilikuwa baiskeli. Sasa hivi naweza chukua zaidi ya siku kwa sababu hii ni wheelbarrow na sipadi juu, hii ni kusukuma na kufuruta. Na hii ni usanii na sanaa, na hata wale wako upande wa Azimio walijiunga na mimi asubuhi na kunisupport ili niweze kufikishia naibu wa rais William Samoei Arap Ruto zawadi yake, juu amefurahishwa na kazi yangu yenye nimefanya. Mimi ni mchoraji hodari, huwa ninachora free hand art, mapisha, ma-M-Pesa na pia kurebesha maboma na mahoteli. Kwa hii ubunifu ya kuweza kutengeneza vinyago, nimechemsha vyuma pamoja na plastiki huku nikitumia gudi maalumu ambayo imeweza kufanya hii kinyago iweze kushikamana na iweze kudumu kwa muda mrefu. Mwaka 2019 niliweza kuingia ofisi ya rais na nikaweza kupokelewa chini ya amri yake ambayo aliweza kusema nipokelewe, na nilipokelewa vizuri, na ningeshukuru Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kunishikilia ili niweze hata kuendeleza kazi yangu ya ushongaji vinyago, na ndio nimeweza hata kufika kushonga kinyago ya William Samoei Arap Ruto kwa kushikiliwa pia kama mwanasanaa kwa hiyo kipindi ya miaka 9 wamefanya pamoja na Uhuru Kenyatta. Kwa vijana chipkizi ambao wanajitwika kwa sanaa, ningewaomba kama uko na talent ama kipaji chochote uweze kujitwika kwa uwanja, tuweze kufanya kazi pamoja, uanze chini tukishosoga juu, na ndio tuna support hiyo slogan ya Deputy President, yani bottom up. Tuanze chini tukisoga juu. Wale watu wa kiwango ya chini, kazi yenye unafanya tuweze kuanza chini bila kudharauliwa tukisoga juu. Naye walio serikalini watushike mkono ili tuweze kufikisha ndoto zetu. Mimi nitafuata amri ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni amri jeshi mkuu ya kwamba mtu afanye kampeni ya amani bila kuchagua ni mlengo mgani huko. Lakini mimi kama msanii nimeunganisha Uhuru Kenyatta na William Samoei Arap Ruto kwa sababu nimetunza rais na naibu wake. Changamoto za kusafirisha kinyago wenyewe haiwezi haribiwa na mvua yeyote kwa sababu nimeweka material ambazo ni za hali ya juu na ni waterproof. Changamoto za kimwili haziwezi kosa kwa sababu misuli, changamoto ya baridi, kunyeshewa, lakini kwa ile mfuruto niko naye kushikilia naibu wa rais, mwisho wa safari ni boma ya naibu wa rais.
Mimi naitwa Joseph Mushili, pastor mchungaji Joseph Mushili. Nakushukuru sana kwa sababu ya hii kazi ambayo inaendelea hapa, ambayo nimemwona huyu msanii wetu namjua, amekuwa akituandikia pande hii yetu na nikaona amefanya kazi nzuri sana. Maana mimi ni mmoja wao ambao huwa napendelea kuinua vijana ambao wako na vipaji. Na nashukuru sana sana kwa sababu ya hiyo kazi nzuri, na pia ninamwombea wakati anapofika kwa naibu rais ampelekee hii gift, ninamwombea safari njema, maana nakumbuka miaka 4 ambayo imepita huyu kijana pia alipita hapa kama amepelekea rais wetu gift baada ya kuingia kwa uchaguzi, baada ya kushinda uchaguzi, so akampelekea. So this time now pia tunaona pia amempelekea naibu rais. Kwa hivyo ni shukrani sana sana sana, na ninamwombea safari njema na Mungu amlinde. Na kama vile pia deputy rais anasema kazi yote huwa inaanza chini. So nataka kuambia hao vijana ambao wako na jambo ambao wanakutenda, wanaweza kujifunza pia na Silas. Ameanza ndogo, ameanza chini na akainuka. So hata vijana hao wadogo ambao wanaweza kufanya jambo lolote, anza chini. Biashara yote inaanza chini, kila kitu kinaanza chini, na huwa tunasema kama wachungaji ni shimo tu la choo huwa linaanza juu. Kila kitu chochote huwa kunafanya nini? Kinaanza chini.
Kwa majina naitwa David Machila. Nilijiunga na Silas kumsaidia kumbebea bag na nienda nikimnunulia chakula, ujaji yote nahitaji naweza msaidia. Ni talent yake ilinivutia, nikaona niandamane na yeye nikimsaidia bag yake, manguo.
Tumebeba maji na bag na nini na chakula ziko tunaenda tukinunuaga hivyo hivyo. Wenye wako na talent wajitokeze, hata vijana wajitokeze kwa wingi, wenye wako na talent wache kujificha.